Tuangazie taarifa ambazo tumezipa kipaumbele. Na mtazamaji, tunaanza na taarifa za tanzia ambapo seneta wa Kwale Boy Juma Boy amefariki. Seneta Boy Juma Boy amefariki katika hospitali ya Aga Khan alikolazwa baada ya kuugua kwa muda mfupi. Boy Juma Boy alichaguliwa kuwa seneta wa Kwale mwaka 2013 katika tiketi ya chama cha ODM. Boy Juma Boy atakumbukwa kwa ucheshi wake na jinsi alivyokuwa akiwashambulia wapinzani wake. Kiongozi wa CORD Raila Odinga amesema kwamba kifo chake ni pigo kubwa kwa muungano wa NASA.
Sasa mwamwambia Joho mtampitisha. Nini si nini? Mabwana hao mtampitisha Joho.
Katika siku za uhai wake alikuwa akisisimusha hadhira. Alipenda kusema kwa mafumbo.
Simba akamuuliza, waona nini huko? Nyani akamjibu, amwambia huko hakuna neno, lakini hapa chini.
Na katika siku zake za mwisho mwisho alishambulia serikali ya Jubilee, hususan kuhusu kubadilisha sheria ya uchaguzi.
Na mimi nataka kuambia nyinyi akina baba na akina mama wenu, mimi kama seneta wa Kwale, kura yangu nikenda kesho kutwa nenda piga no. Hii wala msiwe na wasiwasi. No.
Boy ambaye alizaliwa mwaka 1959 alimshinda Ali Chirau Mwakwere katika useneta wa Kwale mwaka 2013 na alikuwa mshirika wa karibu wa kiongozi wa ODM Raila Odinga. Si hayo tu, alitofautiana pakubwa na gavana wa eneo hilo Salim Mvurya kuhusu jinsi kaunti ya Kwale ilivyoendeshwa.
Nataka kutoa jibu. Nataka kutoa jibu kazi ambayo nimeifanya. Niseme siseme?
Mwenda zake ambaye aliingia bungeni mara ya kwanza mwaka 1983 katika eneo bunge la Matuga atazikwa kesho huko Vanga katika kaunti ya Kwale, jambo ambalo limewakata maini baadhi ya viongozi kutoka pwani ya Kenya.
Tumepokea kwa mshtuko mkubwa sana kifo cha Mheshimiwa Seneta wa Kwale Boy Juma Boy. Ni huzuni, lakini kwa sababu ni maandiko tumeweza kukubali.
Juma Boy's death has made this day extremely dark for me because huyu Juma Boy ndio alikuwa ametuzuia sisi kama vijana tulioingia siasa katika pwani. He gave us direction. He gave us counsel.
Kilichodhahiri ni kuwa kifo cha Boy Juma Boy ni pigo kubwa si tu katika chama cha ODM ama upinzani kwa jumla, bali pia wafuasi.